Kesi ya Jeff Mwathi imekuwa kama kesi za corruption hapa Kenya ambazo huanza vyema na baadaye kupotea hivi hivi. Wakenya wamekuwa wakipigania kuweza kuhakikisha kwamba Jeff ameweza kupata haki yake. Wameweza hadi kwenda extra mile, wakaandamana barabarani na kuenda hadi ofisi kuu ya majumba ya DCI headquarters kuhakikisha kwamba kilio cha mnyonge kimeweza kufika. Lakini wapi, Mama Jeff na Baba Jeff wamekuwa wakienda ofisi mbalimbali hadi ofisi za DCI kuhakikisha kwamba mwanao aliyeuawa kinyama mwezi wa pili amepata justice, lakini wapi? Waandamanaji ambao wamekuwa kipao mbele, ambao ni vinara wakuu katika Jeff for Justice wanaofahamika kama Mwangi Muthiora, Peter Kioi, wamekuwa wakiandamana kuhakikisha kwamba Jeff amepata haki yake, ila hawakuwa na uhusiano wowote na Jeff, lakini ni ile hali ya kujitolea kuhakikisha kwamba ameweza kupata haki yake. Wale ambao waliweza kuhusika katika mauaji yake wameweza kushtakiwa kulingana na sheria, katiba ya Kenya, na miongoni mwa wao ni kama Peter Kioi, Mwangi Muthiora ambao wameweza kuombwa na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wameweza kuwa safe mahali ambapo wanatembea ama kuungana na watu mbalimbali, kwa kuwa jambo baya laweza kuwatendekea, kwa kuwa hivi karibuni tumeona wale ambao wamekuwa wakipigania uhuru na haki ya Jeff wameweza kushambuliwa vibaya, kana kwamba kaa kuna mwingine hapo aliweza kupigwa na watu wasiowajua, na pia kuna mpenziwe Jeff Mwathi ambaye aliweza kushambuliwa na kuulizwa kana kwamba anajua jambo lolote kuhusu Jeff Mwathi. Hii ni ishara tosha wale ambao waliweza kuhusika wanajaribu juu chini kuweza kuziba mwanya wowote ambao unaweza fanya aweze kukamatwa na kushtakiwa.